Leo tunataka tukusogezee ripoti au taarifa kuhusiana na open area. Open area ni maeneo ambayo yanakuwa yanatengwa na serikali, pengine ni halmashauri na vitu vingine. Maeneo haya yanatengwa ni kwa sababu ya dharura yoyote inaweza kujitokeza, pengine mafuriko na vitu vingine. Wananchi wanakuja kukaa kwenye maeneo ambayo yametengwa maalum kama maeneo ya wazi. Inawezekana kuna uhitaji wa shule, inawezekana kuna uhitaji wa zahanati na vitu vingine vinaelekezwa kwenye yale maeneo ambayo yako wazi kulingana na uhitaji. Sasa kikubwa ni kwamba tunapita mtaani kuzungumza na wananchi kujua wao wanaelewa nini kuhusiana na mambo haya, na je, kunahitajika elimu ya ziada ili kuendelea kuyatunza na kuyaenzi maeneo haya yasiharibiwe kwa kuvamiwa au kuendeleza shughuli ambazo zitafanya kupoteza uhalisia wa maeneo hayo.
Kwa kweli mimi sielewi chochote, nayaona tu, lakini naweza nikaongeza hoja kidogo. Mimi nilikuwa naona wakiweka open area wazifanyie tena marekebisho, kwa sababu zile open area nyingine ziko nje ya mji na zingine zipo katikati ya mji, lakini hawazifanyii kazi, nakuta zina majani marefu kwa yani wale damu chafu wanapenda, wanaweza wakawa wanajifichia mle, kwa vitu ni vingi, wanaweza kusababisha maafa mengi.
Hatuna elimu na hayo maeneo kwamba yameachwa kwa sababu gani, na hatujawahi kufafanuliwa kwamba yapo kwa ajili gani. Kwa serikali wangekuwa wanatupa elimu kwamba eneo fulani la sehemu fulani kitafanyika kitu fulani, na eneo fulani la maeneo fulani itafanyika kitu fulani. Tungekuwa na elimu nayo kwamba kumbe sehemu fulani kutafanyika kitu fulani. Hata yale mazingira kama una eneo na wewe kule unaweza ukajiandaa kwa ajili ya kile kilichotamkwa kule kwamba nini kitaendelea.
Mimi naelewa kwamba open area ni sehemu maalum ambayo imetengwa na serikali kwa ajili ya lengo fulani. Kwa hiyo kwa mfano kuna uhaba wa shule, kuna shule moja katika eneo hili. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri kama kungekuwa na ongezeko la shule likafanyika katika hiyo open area ya sehemu hii tuliyopo.
Kwa mimi ninavyoelewa, kwa uelewa wangu kuhusiana na haya maeneo ya wazi ambayo yanaachwa na serikali, kwanza kabisa ni mipango mikakati ambayo wenyewe wanakuwa wameshajiwekea kwa ajili ya eneo husika. Mfano, inaweza ikawa ni msaada baadaye, kana kwamba wanapoona ya kwamba tayari mji umetanuka wa eneo husika, wakazi wamekuwa ni wengi, wanaweza wakasogeza huduma, kwa mfano kama kuwasogezea zahanati hivi au soko au kuwatengenezea stendi na vitu vingine, kana kwamba ambavyo vinakuwa ni manufaa kwanza kwa ajili yao wenyewe. Alafu kitu cha pili, kuweka maeneo haya yanaondoa kwanza ile migogoro kati ya serikali na wananchi husika wa eneo. Kana kwamba kwa mfano kama wasingekuwa wanaweka maeneo haya hapa, unajikuta sasa eneo tayari limeshajaa, wanahitaji kuweka labda kitu fulani, wanahitaji sasa kuweka labda shule au nini, wanakuta makazi ya watu, mwisho wa siku watabomoa ile makazi, tayari itakuwa imeshaleta mgogoro. Lakini kwa wanavyofanya hivi kuweka maeneo ya wazi, yanaondoa ile migogoro.
Msikilizaji, hayo ni maoni ya wananchi umepata kuyatizama. Sasa tunafunga safari kuelekea ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda ili na yeye akatuambie ni kwa namna gani serikali inayatunza na ina miradi gani ambayo inakwenda kuitekeleza kwenye maeneo hayo.
Maeneo kama haya mjini, hasa hapa manispaa, tumetenga maeneo hayo na tumeweka mpango kazi. Mojawapo ni eneo lile la Maridadi ambalo tunaenda kuweka eneo sasa la kupumzikia, kwamba watu wakishamaliza kazi zao basi wafike katika maeneo yale kupumzika. Lakini pamoja na kuweka hayo maeneo ya kwa ajili ya kujenga shule, zahanati na taasisi mbalimbali za kiserikali, bado kunakuwa na maeneo ya wazi. Na maeneo hayo ya wazi ni muhimu katika maeneo hayo kwa sababu wale watoto ukiacha hizo shule lazima wapate maeneo ya kuchezea, kwa sababu tumeshaona mara nyingine watoto wanacheza barabarani, lakini kumbe maeneo hayo ya wazi ambayo yanakuwepo ni special au ni muhimu kwa ajili ya watoto kwenda kufanya michezo yao. Niseme tu wananchi sasa wamekuwa na tendency hiyo kwamba wakishaona eneo hilo liko wazi basi wanatamani walifanyie matumizi. Nitoe rai kwa mwananchi yeyote, eneo lolote ambalo liko wazi katika ramani ambayo tayari ipo tunayo sisi manispaa, eneo lile liheshimiwe, lisiguswe wala lisifanyiwe kitu kingine chochote. Kwa hiyo sisi tunaweka hiyo mapumziko au maeneo ya kuchezea watoto, ni kwa sababu ipo hivyo. Lakini nirudie tena, bado yapo hayo maeneo mengine ambayo yanavamiwa pia, kwamba umeweka hapa kwamba tutajenga shule, tutajenga zahanati, tutajenga labda sijui mahakama, lakini wananchi wakishaona kwamba katika ramani hapa pako wazi, wanatamani kuvamia. Wasivamie, yameachwa hayo maeneo kwa makusudi ya serikali, kwa makusudi ya ustawi wa jamii inayeishi katika maeneo hayo. Watendaji wawajibike kuhakikisha wanazuia moja kwa moja, baada ya kumsababishia hasara kubwa yule mwananchi, kumwacha anajenga, azuie mara moja na kutoa taarifa katika ofisi ya ardhi au kwa mkurugenzi. Haruhusiwi mtu yeyote kujenga bila kibali cha ujenzi, na wale ambao wamejenga bila kibali, ina maana sasa hii timu ambayo inaingia mtaani sasa hivi, mkono wa sheria utakuwa naye.